Na mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa Hatua TV, ni matumaini yangu hujambo na unaendelea vema kabisa. Mbele yako ni mwanadada, kwa wengine ni mama yenu kabisa. Tutapiga naye story nyingi nyingi, mambo mengi kuhusu maisha, elimu, lakini unavomtizama unaweza kumfananisha na moja kati ya star mkubwa kweli hapa nchini Tanzania. Star huyo anahusishwa na mahusiano na moja kati ya msanii mwingine mkubwa sana. Lakini pia unafahamu malezi yake ilikuwaje tangu utoto, nini ambacho tunakikosa. Ungana nami sambamba mwanzo mpaka mwisho. Na vipi kuhusu hiyo ndoa tunayoitarajia, ipo au ndo janja janja? Familia wanaipokea vipi? Usisahau kusubscribe na kuturn on notification mwanzo mpaka mwisho. Dada, habari za saizi?
Salama, kwema, habari ya wewe?
Wema. Namshukuru Mungu si jambo. Kwanza heshima yako, lakini pili umependeza sana.
Asante, karibu.
Aisee, hongera sana. Nini siri ya kupendeza kiasi hiki?
Ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu katika hatua zako na mambo yako yote. Kumweka Mungu mbele, kila kitu utakuwa salama.
Wanasemaga dada wa age mjini siku hizi ndo wane hela nyingi nyingi, walizitafuta kitambo, ndo maana ananeemeka. Ni kweli
Sio kweli, hiyo ni mashallah, ni Mwenyezi Mungu anavyobariki tu, mtu utaweza kuwa nayo na usiwe nacho.
au unatunyima hela mama?
Hapana, ni vitu unajua, unaweza ukawa na pesa usimjue Mungu. Na unaweza usiwe na pesa ukamjua Mungu na ukaishi maisha ya furaha tu. Na ukaonekana kama yaani uko tu kawaida, uko free, kila kitu unaweza kufanya. Ukawa na furaha zaidi kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Nataka kutuambia ndugu jamaa na rafiki, wakati mwingine tuheshimu uwepo wa Mwenyezi Mungu.
Yeah, tunataka tuheshimu uwepo wa Mwenyezi Mungu. Tunapoamka tusali, tuombe dua, tufanye kila kinachowezekana kumuomba Mungu, hatua zetu tuweze kupiga mbele kwa ajili ya Mwenyezi Mungu.
Kwa faida ya mtazamaji yangu kwamba dau mwanadada anaongea kwa umakini, ustaarabu na hekima kubwa sana. Anaitwa nani hata kwa jina moja tu?
Naitwa Saumu. Naitwa Saumu Abdalla Rajab Ngoma.
Saumu Abdullah Rajab Mgoma. Ngoma, Mtanzania halisi kabisa, majina yote manne. Ni mwenyeji wa wapi? Asili yake ni wapi? Kakulia wapi? Kidogo tu historia yake mpaka hapa.
Mimi na asili ya Tanga na Singida.
Wow. Una Msambaa na Mrangi.
Msambaa na Mnyiramba.
Rangi haidanganyi bwana, mule mule. Hongera sana. Umekulia maeneo hayo au hapa mjini?
Nimekulia Dar es Salaam hapa. Nimekulia kijijini Iramba. Dar es Salaam nimesoma kuanzia la kwanza mpaka la saba. Shule ya msingi Mtendeni Primary. Nimemaliza shule 93.
Mdogo wangu hujazaliwa wewe, mtu anamaliza shule. Hongera sana. Lakini bado unaonekana forever young. Hongera. Mimi bado swali liko pale pale. Mwenyezi Mungu tu tumetunza muonekano na ngozi mpaka sasa.
Yeah, Mwenyezi Mungu wewe unapojikubali wewe ulivyo, utakapojikubali wewe, muonekano wako hautakaa upotee. Kwa hiyo unajikubali, kama mimi ni mweusi ni mweusi, nimejikubali. Kama mimi ni mbaya ni mbaya. Kwa hiyo naishi vile mimi nilivyo. Siwezi kuishi kama anavyofanya labda nifuate nieti Wema anafanya hivi, si nani anafanya hivi na mimi nifanye, hapana. Kwa hiyo mimi nikubali na maisha yangu yaliyokuwepo.
Moja ya kitu kigumu sana ambacho dada zetu siku hizi wanashindwa kukifanya ni hicho ulichokizungumza. Wengi wanatamani niendeshe gari kama ya fulani, kama ulivyosema, kitu kinachokuja kuzalisha neno linaloitwa udangaji ama kudanga. Unajisikiaje unapoona wimbi kubwa la mabinti saizi wakitegemea zaidi jinsia tofauti ili kujinufaisha ama kile alichowajalia Mwenyezi Mungu kufanyika kama biashara kwao?
Inaumiza kwa kweli. Yaani iko katika hali mbaya na inatupa mawazo. Hatuna jinsi, inabidi tu kama tuna mabinti zetu tukae nao chini tuwaeleze, waelewe. Waweze tu kuchukua hali halisi ya maisha yao jinsi yalivyo. Washukuru Mungu, kama Mungu ndo aliwapangia hivyo, waendelee na maisha yao hivyo hivyo. Wasijiongeze mengine. Hayo yote ni Mwenyezi Mungu anapanga, kama ni hatua moja kwenda ingine, itafikia tu, atapata gari, atapata nyumba nzuri, atapata maisha mazuri, na akawa tu yuko free tu na yuko vizuri tu.
Shida kubwa inakuja kwenye subra. Wengi tunaamini kwamba wanachelewa, labda huenda ndo kitu kinachowafanya waende huko, lakini wengine wanasema ugumu wa maisha ndo unachangia Kuingia kwenye hizo tabia. Kwa mfano, kuna dada nilifanya naye mahojiano, anasema yeye alijiingiza kwenye wimbi hilo kwa sababu hakuwa na sehemu yoyote ya kujiegesha baada ya msaidizi wake kufariki, maana mama yake inasemekana alimtupa akiwa kichanga kabisa. Kwa alipofariki alikuwa anamlea, hakuwa na namna kuingia kwenye hizi biashara. Unahisi huu ugumu wa maisha kweli ni kigezo kikubwa sana mtu cha kuchukua option kama ile, au kuna namna ambavyo dada zetu wanaweza kafanya ili kujiokoa ama kujikomboa na hii kitu ya kudanga?
Hiyo pia inawezekana, huwezi ukajua mtu katoka kwenye mazingira gani. Kama huyo kashafiwa na msaidizi wake, kafukuzwa sehemu aliyokuwa amekaa, kapata rafiki, rafiki kamdanganya na labda kuna kazi, ndio hivyo inavyokuwa. Kampeleka kule, kampeleka sehemu ambayo sio sahihi. Kwa hiyo ni rafiki yake anaweza kuwa ndo alomchukua, ndo ikabidi aende akafanya hiyo kazi. Lakini kwa dhamira yake alikuwa hajui hicho kitu. Ndio hivyo inatokea tu mtu. Ni kitu ambacho kipo na hatuwezi kukizuia. Kwa sababu familia nyingi ukitoka tu wakiondokewa na wazazi, walezi wanakuwa wako tofauti.
Na wewe ni miongoni mwa watu ambao kidogo kaumri kamesogea, mambo mengi sana umeyapitia. Jambo gani hasa ambalo huwezi kuja kulisahau? Ulitupa kidogo story nyuma hapa, lakini si vema ukashare na wengine, huenda anapitia hicho hicho ulichokipitia. Kitu gani ambacho huwezi kusahau kwenye maisha yako kabisa?
Sitaweza kusahau nilipoondokewa na babangu mzazi. Babangu aliondoka sawa, mimi nikiwa ni mkubwa, ila nyuma kulikuwa kuna wadogo zangu kama wanne, watatu, watano wakiwa wanamsubiria kwa ajili ya huduma ya kuwahudumia. Na alipoondoka baba, kwa sababu mimi nilikuwa bado sina uwezo na sikuwa na kazi, sikuwa na kitu chochote, na mimi nilikuwa nimemaliza shule na hizo mimba, na nilikuwa na mtoto wangu mdogo wa kike, ndio baba akawa amefariki. Kwa hiyo ile kitu kilisababisha kweli kuwapa shida wadogo zangu ambao walikuwa wako shule. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimenifanya sitakaa nisahau pia.
Na mzee kidogo aliugua kwa muda au ilikuwa ni ghafla kidogo?
Aliugua kwa ndani ya wiki 2 tu. Aliugua kwa ndani ya wiki 2. Kuanzia muda huo kwa wiki 2, wiki ya 3 nahisi anamaliza mwezi akafariki.
Pole sana. Kuna ugumu wa kubadilisha maisha kutoka maisha uliozoea kumuona mtu, hata kama hakupi kile unachokihitaji, lakini hata kumuona ni neema na faraja kubwa sana. Ilikuwaje siku anaondoka? Je, ulikuwa jirani naye au ndo ulikuwa mbali katika hali ya utafutaji?
Mimi nilikuwa niko Arusha, alinipigia simu wakati anaumwa. Nikatoka Arusha nikaenda Lushoto, nikamkuta mzee anaumwa. Kwa kweli nilikuwa naye karibu, lakini kwa ule muda wa jioni wakati anataka kuaga dunia, kwa ile ilivyofika wakati nilikuwa niko na mtoto, aliniambia nyanyuka, nenda kamuogeshe mtoto. Niliponyanyuka pale kwenda kumuogesha mtoto, sikumaliza dakika 5, ndo huku nyuma kuna wifi yangu akawa amepiga kelele ya ukunga kwamba baba amefariki.
Pole sana, ni kama alikuaga kabisa.
Aliniambia akaniaga kwa sababu kwa wao unaosema asinge alikuwa anateseka kwa sababu mimi niko pale. Ila kwa muda nikiondoka mimi ndo nahisi kama kuna babangu mdogo alishajua, na yeye pia akaniambia nyanyuka, nenda kamuandae mtoto hivyo.
Ni moment ambayo rahisi kuizungumzia, ila ni vigumu sana kuaminika hasa inapokupata. Niseme tu pole kwako, lakini na familia kwa ujumla.
Asante, nashukuru.
Wewe ndo mkubwa kwake, mbali na hawa wadogo zako wanne, na maana ndo ulikuwa mkubwa.
Mimi ndo mkubwa, mimi ndo wa kwanza katika familia yetu.
Maisha yanaanza upya, wewe ndo unakuwa baba na unasaidiana na mama ambaye ndo kama mdogo wake mama, sasa kuwatizama hao wadogo. Maisha yalikuwaje kuanzia hapo?
Ile maisha yalikuwa na ugumu kwa kweli, kwa sababu mimi nilikuwa niko Arusha, wao wako Dar es Salaam, na alafu walikuwa wanasoma, na ni mimi niko kwa mtu, siwezi kusema nawachukua nikakae nao. Kwa hiyo ndio hivyo, kilichojaliwa tulipambana nacho hivyo hivyo mpaka walipomaliza maisha yao wakaweza kujisimamia, Namshukuru Mungu anajisimamia na sasa hivi wako vizuri. Mungu ni mwema.
Yes, Mungu ni mwema na ni jambo jema sana. Bila shaka una wadogo zako wa kike pia ambao mzee aliwaacha.
Yeah, yupo mdogo wangu wa kike mmoja wa mwisho.
Mara nyingi ukipata nafasi ya kuzungumza naye unamwambia nini hasa? Kwa sababu ukiangalia unaona anavyokuwa, changamoto mlizozipitia wakiwa mzee hayupo, mara nyingi unapenda kuzungumza naye nini?
Huwa tunampa story tu za jinsi baba alivyokuwa, basi tunaongea maisha. Haya, kwa sababu sasa hivi kashafikia ni umri wa kuwa mama, kashakuwa mama na familia yake. Namshukuru Mungu yuko vizuri tu.
Kweli hongera zake, aendelee kuneemeka zaidi huko aliko bwana.
Inshallah.
Dadangu, mimi naomba tumalize na jambo moja hivi la msingi. Asilimia kubwa ya mabinti wengi wanaishi furaha kubwa ipo kwenye kudate na watu maarufu. Kwa mfano kuna dada yetu Zuchu saizi na anajihusisha na mahusiano na bosi wake, ndo story kubwa iliyopo. Watu wengi wanatamani yale mahusiano, ningekuwa mimi, ningekuwa mimi. Wewe kama mama, kama dada vile vile, unahisi kweli furaha ya mtu ipo katika umaarufu? Na let's say labda ungekuwa sehemu ya kuzungumza kwa hawa watu, let's say kwa mfano Zuchu, ungemwambia nini?
Sina la kumwambia kwa sababu siwezi kujua kuna nini alichokipata katika maisha yake au aliona nini huko. Hiyo ni maamuzi yake, yeye ni mtu mzima, anajua zuri na baya. Kwa hiyo sina la kumwambia, ila kwa makudeti na mtu maarufu useme ndo maarufu sijajua, kwa sababu ni vijana wa sasa hivi naona ndo wanapenda hivyo.
Ndo kuna tobo la kutobolea.
Wanatafuta maisha. Kwa hiyo katika kutafuta harakati za maisha kuna njia nyingi. Ndio hivyo wanapata wapate katika moja wapo hizo. Ndio hivyo walivyoamua. Huwezi ukajua mtu kafanyaje mpaka ikafikia pale, kazungumza nini mpaka akafikia pale, la sha.
Nikumbusha, amesema katika harakati za maisha kuna msanii mmoja anatokea tamaduni alisema, simuombi Mungu niishi milele nisife, ila namuomba baadhi ya njia nisizipite. Tangu umezaliwa, umekuwa, umeishi mpaka umefikia hapa, kuna njia huzipendi na hukutamani kabisa hupite. Kitu gani ambacho unaweza kumshukuru sana Mungu, sikupita hapa licha ya changamoto zote nilizozipitia, namtukuza na mpaka saizi niko hapa? Sehemu gani ambayo hukupenda kabisa upitie kama mwanamke, kama binti, kama mtoto wa kike? Tuanzie kwenye mtoto wa kike, binti mpaka mwanamke.
Kwenye kusema kunywa pombe, kujiuza mabasi, kuvuta sigara, hivyo vitu kweli namshukuru Mungu katika maisha yangu, japokuwa nimepitia mambo mengi, sijawahi kunywa hivyo vitu. Wala sijawahi kutumia kilevi cha hivyo, wala kuvuta hapana.
Shukrani sana. Lolote la mwisho kabisa, zungumza na binti anayekutizama na kijana wa kiume.
Nashukuru la mwisho kwamba Mungu tu awajalie mabinti zetu na vijana wetu wasibadilike, maana sasa hivi vijana wengi wanabadilika, wana ndoa za jinsia moja, wana mambo mengi. Hiyo Mungu nao awasaidie, awaepushe, hizo ni laana. Mungu awajalie wasifikie katika hali hiyo, waendelee na maisha yao vizuri. Mwenye kuolewa aolewe, mwenye kuoa aoe, aweze kuwapa wazazi wake faraja ya kupata wajukuu, kwa sababu wazazi wetu nao waliotuzaa sisi wanataka kupata wajukuu. Kaka kama wewe pia mamako anahitaji sasa hivi apate mjukuu kupitia kwako, lakini ukifanya vitu tofauti unafikiri akiwa kama mzazi anajisikiaje? Inauma. Inauma sana. Kwa hiyo tunaomba tu Mungu awaweke mikono yao, wajue Mungu yupo, waepukane na hizi, wakubaliane na hali halisi ya maisha, wasijiingize kwenye mambo mengine mabaya.
Asante sana.
Nashukuru, asante, karibu.
Mimi naomba nisiwe na neno lolote la kuongeza, nisije nikaharibu. Kaka, kama una umri wa kuoa na unahisi mama anastahili kupata mjukuu, basi apate, na dada ambayo nadhani unastahili kuolewa, basi na uolewe vile vile, lakini usidhalilishe wala usijiangushe kabisa. Hii ni Hatua TV with you everywhere. Usahau kusubscribe, turn on notification na kubonyeza alama ya kengele. Chao, kengele, chao.